Na jambo lenyewe la dharura ambalo limetokea ni tukio ambalo limetokea jana tarehe 20 saa 4 usiku, majira ya saa 4 usiku katika kitongoji cha Ubafu, kijiji cha Vikawe, kata ya Pangani na wilaya ya Kibaha. Eneo ambalo limetokea katika kitongoji cha Ubafu ambacho kipo katika wilaya ya Kibaha. Jana majira ya jioni tulipokea taarifa ya kutekwa kwa mwanachama wetu ambaye pia amekuwa kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10, msaidizi wa mwenyekiti wa chama chetu taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu. Mwanachama wetu huyu anaitwa ndugu David Jumbe. Majira ya saa 4 usiku akiwa pamoja na rafiki yake ndugu Macha wakiwa wanarejea nyumbani, gari ndogo aina ya Probox ikiwa na pikipiki mbili iliwaparamia, na kisha kutoka kwenye gari hilo walishuka watu takribani 6, lakini walifanya tendo la uvamizi ambalo lilikuwa na sura ya uharamia. Na katika purukushani ile, baada ya kuwa wamelivamia gari alilokuwepo ndugu Jumbe pamoja na mwenzake Macha, waliweza kumchukua na kuondoka na ndugu Jumbe, wakakimbia naye na kuelekea maeneo ya Mbweni, na hadi gari hilo ambalo waliondoka nalo likawa limeingia eneo la Mbweni. Ni tukio la utekaji. Tukio lililotokea jana ni tukio la uharamia, ni tukio la utekaji, hakuna jina lingine, na tukio ambalo limekuwa mahususi kabisa likiwa linamlenga ndugu David Jumbe ambaye ni msaidizi wa mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu. Fununu na tetesi kuhusiana na ndugu Jumbe kuwindwa na kufuatwa zimekuwepo kwa muda mrefu. Watu mbalimbali wamekuwa wakienda pale nyumbani na kuweka matishio hayo, au wakati mwingine kusema tunamhitaji ndugu Jumbe. Sasa jana jambo hili limetokea, limetufedhehesha, limetusikitisha, limetukasirisha. Huu ni utekaji. Jambo hili halichukuliwi serious. Maisha ya watu hayako salama. Pengine tunashawishika kusema sasa kila Mtanzania sasa alinde roho yake. Chunga roho yako kila Mtanzania, kwa sababu wenye dhamana ya kulinda usalama wetu hatuoni seriousness kwenye maisha yetu. Tunaweza tukasema hivyo. Sasa ndugu Jumbe ametekwa. Mmoja kati ya hawa watu 6 alikuwa amevaa nguo ya askari polisi na wengine walikuwa wamevaa kiraia na wakatenda jambo hili la kiharamia. Sasa toka usiku mpaka leo asubuhi pamekuwa na mambo mengi na heka heka nyingi. Tulipoingia hapa ofisini, amekuja ndugu Macha kutuelezea jambo hili lilivyotokea, na hakufanikiwa kuona nini kiliendelea baada ya ndugu Jumbe kuingizwa kwenye lile gari na watekaji hawa kukimbia nao. Hakufanikiwa kuona na kufahamu nini kiliendelea. Lakini watekaji hawa baada katika harakati za kutaka kuwakamata walikuwa wakiita wafungwe pingu, wafungwe pingu, wafungwe pingu. Walipoondoka na ndugu Jumbe, basi wakatokomea naye huko ambako hatufahamu walikwenda naye wapi. Asubuhi tukiwa hapa ofisini, wakati tunapokea taarifa kutoka kwa ndugu Macha ambaye alikuwepo kwenye hilo jambo, aliingia ofisini kwangu Afande Ibrahim ambaye alijitambulisha kwangu anatoka kituo cha Oysterbay. Alikuja akaniambia kwamba wamesikia kwamba Jumbe yuko makao makuu ya chama hapa, kwa hivyo amekuja ili amfungue pingu.
Na kwamba ametoroka mahali ni mtuhumiwa. Swali langu kwake lilikuwa, umejuaje amefungwa pingu? Na swala la pili likawa, ametoroka alikuwa kwenye mikono ya nani? Hiyo mikono ambayo unasema ametoroka, hao watu unawajua? Wamekwambia ametoroka? Na swali la tatu, unaponiambia kwamba ni mtuhumiwa, je, unafahamu kukamatwa kwake na anatuhumiwa na nini? Haya maswali hayajapata majibu, yamezidi kutupa mkanganyiko wenye uelekeo unaoeleweka kwamba nini kinaendelea nyuma ya jambo hili. Utekaji. Maswali haya. Sasa ndugu wa Tanzania wenzangu, baada ya mahangaiko yote hayo, tunamshukuru Mungu na nipende kuwajulisha kwamba asubuhi hii familia yake, mke wake amenijulisha kwamba Jumbe amepatikana. Hivyo ninalisihi jeshi la polisi ambao ninyi ndio mmemfunga pingu, ninawaomba ndani ya dakika 45 nendeni nyumbani kwake mkamfungue pingu mlizomfunga. Ndugu Jumbe amepatikana, yupo nyumbani kwake. Tunawapa dakika 45 mkamfungue pingu. Ni pingu ngumu kweli, na zimembana, zimemuumiza mikono na kumjeruhi. Amepigwa kichwani, anavuja damu, amepasuliwa kichwa, alikuwa akipigwa kichwani na kitako cha bunduki, amevunjwa upande wa kulia, hayupo katika hali nzuri. Na zile pingu zimembana mikono mpaka zimetengeneza ganzi, mikono imevimba. Nimejulishwa na familia kwamba yuko nyumbani, nendeni mkamfungue zile pingu, alafu tuyazungumze sasa maswala yaliyojitokeza, utekaji na masimulizi nyuma ya jambo lote hili. Ndugu wa Tanzania wenzangu, sisi kama chama tunaiona hali ya hatari katika taifa letu, na hatari hii isiposhughulikiwa tunakwenda pabaya. Wananchi watachoka, watalinda roho zao na mali zao na maisha yao, na jambo hilo na uelekeo huo hapata tufikisha pazuri. Tunalaani kwa nguvu zote, na bila shaka ndani ya siku chache baada ya taarifa hii tutayajua na yatawekwa wazi yaliyo nyuma ya pazia kwenye tukio hili.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam toka jana Mei 20 mwaka 2026 usiku limekuwa likifuatilia taarifa zilizokuwa zinatolewa kupitia mitandao ya kijamii kuwa David Joseph Mhanja alikamatwa na watu ambao hawakujitambulisha huko maeneo ya Bunju. Katika ufuatiliaji, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilifanikiwa kupata gari lenye namba za usajili T 609 DTD aina ya Toyota Wish rangi nyeusi ambalo ni mali ya Alan Elisonguo Macha ambalo David Jumbe inadaiwa alikuwa abiria wakati anakamatwa na hao watu wanaodaiwa hawakujitambulisha. Leo Mei 21 mwaka 2026 asubuhi zilipokelewa taarifa kuwa yupo katika ofisi za Chadema huko Mikocheni. Askari polisi walifika katika ofisi hizo lakini hawakumkuta, bali aliyekuwepo ni mtu ambaye inadaiwa alikuwa naye wakati anakamatwa na hao watu. Aidha, David Jumbe ameshapatikana na uchunguzi zaidi unaendelea ili kubaini watu gani waliomkamata na kwa madhumuni gani, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi yao kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Mei 21 mwaka 2026.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.